Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe vile hali ilivyo haswa katika sekta ya siasa. Sasa kumechemuka haswa katika siasa za Kenya. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Vile mnajua katika wanasiasa wale ambao tunaelewa, kuna wale wakizungumza huyu amewakilisha huyu mwingine. Kama sasa wakati Raila Odinga alikuwa, ukiona Junet Mohamed ameongea kitu fulani unaelewa Raila Odinga anakielewa. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mamlakani, ukiona Jeremiah Kioni akizungumza inamaanisha Uhuru Kenyatta anajua kile ambacho anaenda kuzungumza. Sasa hivi Rais William Ruto tunamuelewa. Ukiona Oscar Sudi ambaye ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kapseret akizungumza, Ruto anaelewa. Sasa ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Gideon Moi ambaye alikuwa seneta wa Baringo, lakini katika uchaguzi uliopita alikuwa katika mrengo wa Azimio la Umoja. Sasa amefukuzwa serikalini tena. Nani amemfukuza? Sio mwingine ila tu ni Oscar Sudi ambaye akizungumza tunaelewa information ambayo anaizungumza mkubwa wake, kwa sababu yeye ni mwandani wa rais, anaelewa kile ambacho anazungumza. Sasa amefukuza Gideon Moi, enda kabisa. Wamekosana hata kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Hivi majuzi tuliona Gideon Moi akiwa Ikulu wakiwa na mazungumzo na Rais William Ruto, lakini sasa hivi amefukuzwa. Tusikize vile Oscar Sudi ametangaza hatari kwa Gideon Moi, hatutaki uungwaji wako mkono, kwenda kabisa. Tusikize, kisha baadaye sauti yake inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Lakini kabla niweke hiyo sauti, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu na kurai ukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Tumsikize Oscar Sudi akifukuza Gideon Moi serikalini.
Mimi nataka nikuambie wewe mwenye Standard na unajijua vizuri. Hiyo Standard yako umeshindwa kulipa wafanyakazi. Wafanyakazi wa Standard wakisimama leo hawajalipwa mwaka 3 mwaka 4. Na wewe unatangatanga ukituongelesha hapa ati sijui nani hajafanya nini. Nataka nikuambie wewe chama na Standard, hatukubembelezi tena. Tumejaribu kuongelesha kama mtoto wa nyumbani, tumekujaribu kuongelesha kama marafiki, tumekuongelesha kama wewe baba yako alikuwa rafiki yetu. Tunataka tukuambie simama rais ama usimame senator, tukutane na wewe kwa debe. Na tusidanganyane, tuambiane ukweli. Ile wakati mzee Moi alikuwa anaongoza, wazazi wetu wote waliunga mkono, maagui wetu waliunga mkono 100%. Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena. Kwenda na gazeti yako.
Umesikiza vile Oscar Sudi ameambia Gideon Moi kwenda na hiyo standard yako. Sasa wamekosana, amefukuzwa hadharani. Now I want to put Oscar Sudi's remarks into perspective so that we can understand why Oscar Sudi is chasing away Gideon Moi from the current regime. Kwa nini Sudi amekasirika hivyo na kufukuza Gideon Moi? Point number 1. The current government that is under the leadership of President William Ruto has no space for Gideon Moi. Kivipi? Unajua kulikuwa na uchaguzi mdogo baada ya seneta yule alikuwa anaitwa William aliaga dunia hivi majuzi tu mwaka jana. Wakati aliaga dunia seneta Gideon Moi, kwa sababu alikuwa anaongoza kaunti ya Baringo kwa muda, akaambiwa sasa lazima utawania kiti cha useneta baada ya huyu wa UDA kuaga dunia. Ruto akamuita Gideon Moi, wakazungumza, niachie hii kiti iende kwa UDA, we na KANU yako nitakupanga. Gideon Moi tukamwona akiwa ikulu ya Kenya wakitembea pale na Rais William Ruto. Baadaye tukaona Ruto akimtembelea nyumbani mwake kule Baringo.
Hata akafika kule kwa grave ama kaburi la mzee mwenda zake Moi. Sasa urafiki ukaingia. Baada ya hayo tukaona Gideon Moi akijitenga akasema ya kwamba mimi sitawania kiti cha useneta. Wakakubaliana mtu wa UDA awanie aweze kushinda, akamwachia hiyo nafasi. Na tuliweza kushuhudia wanabaringo wakiandamana kuelekea afisi za IEBC wakimlazimisha Gideon Moi aweke makaratasi. Hakukuja, ni kwa sababu walikuwa wameelewana na Rais William Ruto kwamba nimekuachia kiti. Sasa huenda kuna ahadi ambayo alipewa serikalini kwamba ikiwa utaniachia kiti cha useneta katika uchaguzi mdogo by election iliyofanyika kule katika kaunti ya Baringo, iende kwa UDA, nitakupanga mahali. Mnajua serikali ni kubwa, nafasi hapa ama upewe kiti cha uwaziri. Na hiyo ndio ilikuwa njia ya kumleta pamoja ama kumleta karibu Gideon Moi akubali apewe nafasi ya uwaziri. Na sasa ukiangalia ni nani utafukuza serikalini katika kiti cha uwaziri umkabidhi nafasi hiyo Gideon Moi? Hakuna, kwa sababu yule rais ambaye amefanya mabadiliko mengi chini ya miaka 3 katika baraza lake la mawaziri ni Ruto. Sasa akaona nikibadilisha tena maswali yatakuwa mengi. Sasa nafasi haipo kwa Gideon Moi. Sasa hii ni mbinu, Sudi anamfukuza kwenda, hatuna nafasi yako serikalini. Point number 2. Kwa nini Sudi anamfukuza Gideon Moi? Point number 2, Standard Media Group attacks President William Ruto every day. Inaaminika kwamba, inadaiwa kwamba Standard Media Group ni ya Gideon Moi. Na ukiamka asubuhi unakutana na gazeti la Standard limesema ya kwamba Ikulu imetumia hela hizi, sijui Ruto amefanya hivi, sijui nini, sijui nini. Sasa Standard, it is alleged, it's not even defending the current government. That is why wamekasirika, they are offended. Sasa wakaona njia moja ya kumwambia weenda. Ndio maana Oscar Sudi anasema hata hiyo Standard Group yako hailipi watu mishahara kwa hayo ni madai, mimi sielewi, lakini anasema eti hao watu wafanyikazi wako huwalipi hela sijui kwa zaidi ya miaka 3. Kwa hivyo hayo ndio yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Na ikumbukwe katika uchaguzi uliopita Moi alikuwa katika mrengo wa Azimio la Umoja uliokuwa unaunga mkono mwenda zake Raila Odinga na Martha Karua, lakini wakazama. Sasa ukiona Sudi akizungumza, jua tu mdosi anaelewa kile ambacho anazungumza, kwa sababu yeye ni mwandani wake wa kisiasa. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching for the first time, or you have been watching but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.